Kwema ndugu yangu.
Kwema vipi?
Safi, mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Bwana, mnyama Simba bado anashusha vyuma. Bakari Msimu ameshuka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wengi hawamjui, walitamani kufahamu ni mchezaji wa namna gani Hamisi Kabwe.
Bakari Msimu ni winga. Ni modern winga, yani winga wa kisasa. Umri wake bado mdogo, umeona? Ana uzoefu wa kucheza ligi kuu Tanzania bara, amekulia Tanga katika klabu ya Coastal Union. Maisha yake yote nafikiri ya mpira wa miguu mpaka anakuja kufika kwenye hatua kubwa kama hii, ametokea Coastal Union. Namfahamu wakati wanampandisha na ukuaji wake mpaka anakuja kuwa bora msimu huu ulioisha. Na ni moja kati ya mawinga ambao wana uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Sio mna vizuri? Msumbufu, umeona, lakini pili ana uwezo wa kufunga, ana skills, mbishi mbishi. Kiukweli kama kuna eneo ambalo nafikiri wanapaswa kupongezwa basi ni Coastal Union ya Tanga. Ya Coastal wanapaswa kupongezwa kwa sababu kiukweli kabisa dogo wamemkuza, wamempa nafasi. Na hii ndio tofauti ya Coastal Union na baadhi ya timu zingine. Kwa hiyo Coast kuna muda wanafanya vibaya, lakini kuna muda wamekuwa wakitoa platform sana kwa hawa vijana kuweza kupata nafasi. Ukirejea kina Bakari Nondo Mwamnyeto, sio vizuri? Ya Ibrahim Ame ambaye aliwahi kusajiliwa na Simba, ushaona? Wachezaji wengi pia wamepita pale Coastal Union. Wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye kukuza vipaji. Ni aina ya mawinga ambao wana uwezo wa kukupa vitu vingi sana. Katika umri aliokuwa nao bado kijana, nafikiri Simba wamempata katika wakati sahihi sana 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 sana. Ni aina ya mawinga wa kisasa ambao anakupa magoli, anakupa assist. Simba vizuri, na ana skills. Ni mbaya sana kwenye 1v1. Yaani ukikutana naye hivi, kama anapewa nafasi kwenye 1v1 hivi, ni miongoni mwa mawinga wachache wa kizao ambao walikuwa na msimu bora sana. Yaani msimu uliopita ulikuwa unamzungumzia yeye Bakari Suleimani, ulikuwa unamzungumzia Chuga Boy ambaye amesajiliwa na Yanga, ulikuwa unamzungumzia Chobwedo kutoka TRA, sio vizuri? Na yani kwa upande wa wazao ndo top performer wings kwenye hizi timu zenye level ya kati, ukimwacha Idi Suleiman Nado, sio vizuri? Kama senior Idi Suleiman Nado ni senior. Hawa vijana ambao wanakuja vizuri hawa ambao walikuwa wanawika ni Bakari Suleiman Msimu, bwana mdogo Chuga Boy na Ramadhan Salum Chobwedo. Walikuwa na msimu bora sana kwenye eneo la flanks. Ukizungumzia watu ambao wamefanya vizuri pembeni mwa uwanja, huwezi kuacha kuwazungumzia hawa watu watatu. Labda kuna mwingine ambaye watu wanamjua, lakini mimi ukiniuliza nitaje watu mawinga wa kizawa watatu kwenye hizi timu zenye level ya kati waliofanya vizuri, nitakutajia Ramadhan Salum Chobwedo, nitakutajia Bakari Msimu Suleimani, lakini nitakutajia pia bwana mdogo Chuga Boy. Sibla vizuri. Kwa hiyo Simba wameenda kununua potential. Wameenda kununua potential, yes, mali. Umeona? Potential. Wameenda kununua mtu ambaye anaweza akawa promise kitu, kwa sababu ikumbuke anaondoka Ladack Chasambi. Anaondoka Ladack Chasambi, anaingia Bakari Msimu. Simula vizuri. Tutapima sasa hapa. Anaondoka Ladack Chasambi, anakuja Bakari Msimu. Ladack Chasambi na yeye alikuwa wa moto wakati anatoka Mtibwa, unakumbuka vizuri? Lakini ameshindwa kuchallenge. Kwa hiyo deni analokutana nalo Bakari Msimu ni kusahihisha kile ambacho hakikufanywa na Ladack Chasambi ili kuendelea kutoa matumaini kwa hivi vilabu vikubwa kuamini hao mawinga wa kizao. Na yeye akija akiwa flat bila kutoa challenge yoyote, bado tutarudi kule kule kwamba Simba wamesajili, tunasema ni wale wachezaji subiri muda. Subiri muda. Yani tumpe muda. Tumpe muda. Kuna hao wachezaji wa namna hiyo.
Kitu ambacho mimi naamini Simba kwa msimu huu, kwa kile ambacho alichokionyesha mpaka kwenye sajili ya Nathaniel Chilambo baada ya kumpata Kevin Nashon, kuna kitu wamekionyesha cha tofauti, kuchukua wachezaji ambao wana uzoefu, wamecheza kwa muda mrefu, wanaijua ligi, huo ndio uhalisia. Lakini Bakari Suleiman ni new kama ambaye anapaswa kuja kusahihisha alichokifanya, ambacho hakukimalizia bwana mdogo Ladack Chasambi, kwa sababu wote ndio humo humo, ndio material ya namna hiyo hiyo. Na kiuhalisia sehemu ambapo aliposajiliwa ni Israeli mtoa roho. Eneo la ushambuliaji la Simba ni Israeli mtoa roho. Yani usiniguse utaumia. Eneo la ushambuliaji la Simba ni hatari mno, danger. Sio, unanielewa vizuri? Yani kama ukiwa wa kawaida kawaida hivi sasa kwenye lile eneo la ushambuliaji la Simba, ile attacking flair yao kaka, kupata nafasi ni ngumu. Sio vizuri, hasa kwenye eneo la flanks ambapo Anicet Oura tunafahamu msimu ulivyokuwa msimu uliopita alikuwa katika kiwango bora sana. Sasa hapa kuna bahati. Aombe Mungu Anicet Oura ofa ya Uturuki ikubaliwe, kwa sababu tetesi zopo ni kwamba ofa inazidi kuongezeka, inakuwa kubwa kwelikweli. Anicet Oura inawezekana Simba wakafanya maamuzi. Aombe Mungu. Akiondoka Anicet Oura, ina maana ule upande atakuwa Keletso Makgalwa ambaye ametua leo na ndege, nadhani umemuona mwenyewe. Yes, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ule upande akibaki Keletso Makgalwa na yeye Bakari Msimu, wote watakuwa ni new kama, licha ya kwamba advantage ambayo anayo Keletso Makgalwa ni ushawishi wa kocha. Kocha anamjua, kwa hiyo lazima atampa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo lazima amprove wrong kocha. Kwa nini unampa huyu nafasi ya kwanza? Nipe mimi. Kwa hiyo bado ni subiri tu, subiri tuone. Yaani bado Bakari Msimu ni subiri tuone. Lakini kama atakuwepo Anicet Oura, ataendelea kuwepo Anicet Oura, ina maana kwenye ile attacking flair ya Simba shughuli ipo kuweza kupenya na kuweza kuchukua namba. Kwa hiyo inabidi ya kazi, azikaze azifunge. Sibula vizuri. Lakini pia kuna upande pia wa majeraha, wachezaji hawawezi kucheza msimu mzima. Alafu tunafahamu kabisa kwamba mechi sasa hivi ni back to back eh?
Yeah, back to back.
Back to back. Kwa hiyo lazima kuwa kuna rotation kidogo. Lakini pili, eneo lingine ambalo labda at least anaweza kanandia akapata nafasi ni eneo la winga wa kulia ambapo yupo Nandi Libasse Gueye kule. Sibula vizuri eh? Ya, lakini pia usajili pia wa Ibrahim Jabale ambaye yeye ni versatile, ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama winga. Kwa hiyo ule ni upande ambao pia na yeye anaweza akaenda akapata nini, akapata nafasi. Kwa sababu Simba msimu uliopita muda mwingi alikuwa anacheza Libasse Gueye, muda mwingi sana. Kwa hiyo hapaswi kubweteka hata kidogo. Anaona kile ambacho kilichomtokea Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu Kibisawala ilibidi ahamishwe kutoka upande wa kushoto kucheza kama false number 9. Sio vizuri? Yaani ilibidi akaze aitafutie kieneo chake mpaka akapata eneo la nini? La ushambuliaji kama false number 9. Kwa hiyo hata yeye Bakari Suleiman Msimu, yes, subiri tuone, lakini anapaswa kuhakikisha kwamba anapambania nafasi. Yaani lazima niipate, nitoboe. Sio vizuri? Nje ya hapo ata struggle. Eneo la Simba ile attacking flair yao ni Israeli mtoa roho. Kama huwezi kufight, kama huwezi kuonyesha utofauti, kuja na kitu special, ni ngumu sana wewe kuweza kutoboa.
Sawa, tuweke nukta katika hilo. Wengi wanasubiri kuona Chobwedo akitambulishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nimeona kuna exclusive. Hebu tupe kidogo kuhusiana na Chobwedo, dili lake kutua Simba.
Chobwedo anaumwa. Chobwedo anaumwa, sio kama jinsi ambavyo ilivyoripotiwa kwamba amepata majeraha sijui na nini. Hapana, Chobwedo anaumwa, nimezungumza naye, kazungumza Chobwedo anaumwa, na taarifa ambazo zopo za kwenda Simba kiukweli bado hazijathibitishwa, zitabaki kuwa kama tetesi. Bila vizuri, bado hazijathibitishwa moja kwa moja, kwa sababu hata yeye mwenyewe ukimuuliza anakuambia bado ana mkataba na TRA. Simula vizuri, bado ana mkataba na TRA. Nimejaribu kumdodosa sana, yani nimemdodosa mno Chobwedo, bwana vipi?
Bwana vipi?
Anaambia bwana mimi na mkataba na TRA. Bila vizuri. Kwa hiyo kama ana mkataba na TRA Ramadhan Salum Chobwedo, ina maana bado ni mchezaji wa TRA. Kwa hiyo tetesi zozote ambazo zinazoendelea kutokea hivi sasa ni kwamba anahusishwa kule kujiunga na Simba. Lakini tusubirie nini ambacho kitakachotokea. Na TRA ujue sasa hivi hawataki masiara kwenye swala la hela, hawataki kuachia wachezaji wao bora. Kwa mfano Nasri Kombo alikuwa anahitajika na Young Africans, beki yule wakati. Ujue amepambana kumbakisha ujue. Si unaona vizuri? TRA wako vizuri, wako vyede kwenye swala la hela. Ai. Kwa hiyo usije ukashangaa Chobwedo pia akabaki TRA. Yes, usije ukashangaa.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana. Ila anaumwa kikubwa ni malaria na alipata kidogo shida. Ukipita pale kwenye Instagram page yangu nimeweka exclusive, mtu anaweza akasikiliza.
Zile tetesi za kwamba ameumia kumbe ni propaganda tu.
Uzushi tu, uzushi tu. Uzushi. Yule mwandishi wa habari mwenzetu kutoka Ghana aliripoti hiyo, lakini mimi nimejaribu kupita nayo. Ramadhan Salum Chobwedo amethibitisha kwamba alikuwa anaumwa tu malaria na manandi.
Lakini dili lake la kwenda Simba hajathibitisha.
Hajathibitisha.
Zinabaki kuwa tetesi.
Zinabaki kwa tetesi. Nimepambana sana. Yaani nimepambana sana na hajathibitisha. Yeah, huo ndio ukweli.
Keletso Makgalwa amekuja kukamilisha dili lake kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, amekuja kukamilisha dili lake. Yeye 100% hilo mashabiki wa Simba watulie tu watulie kwa utuo kuona yule fundi anakuja kufanya nini.
100% ameshasema.
Moja kati ya mawinga ambao kiuhalisia Simba wamepasuka sana. Wamepasuka hela ndefu kweli kweli.
Keletso.
Tajiri Mo Dewji amepasuka sana.
Wengi walifikiri ni Peter ile deal la Peter, kumbe hadi Keletso.
Keletso Makgalwa Simba wamepasuka. Yaani pesa ndefu kutoka Sekhukhune kwa sababu alikuwa anahitajika pale pale pia Afrika Kusini.
Pesa ndefu sana.
Kwa mujibu wa taarifa za kidukuzi na ubukuzi nilioufanya ni kwamba aliamua kuja kubadilisha mazingira katika umri wa miaka 29. Kuja kubadilisha mazingira, kuja kucheza ligi ya Tanzania akipokea ushawishi mzito kutoka kwa kocha Steve Barker. Sio vizuri eh? Ya, lakini pia Simba wategemee pia usajili wa Ibrahim Doumbia ambaye ametua leo kama umemuona pia.
Tumeona pia ametua.
Hao ndio wachezaji ambao naamini kuna uwezekano Simba wakatambulishwa muda wote kuanzia sasa wa kimataifa.
Keletso alikuwa anahitajika pia na Young Africans.
Kaka, mbona nishaongea kitambo hiyo? Alikuwa anahitajika, lakini mwisho wa siku Yanga waliamua kujitoa baada ya kocha yeye mwenyewe kumshawishi dogo, akaonekana kwamba anahitaji kuja kucheza Simba. Kwa hiyo akaamua Young Africans wakaamua ku give up, wakaachana nayo. Yes.
Mnyama mali.
Keletso mali kaka, ni mali. Yani ngoja kitu kimoja, mimi mchezaji akiwa wa kawaida nitakwambia ni wa kawaida, na akiwa mali nitakwambia ni mali. Ligi ya Afrika Kusini si inaonyeshwa jamani? Hatuwezi kutaja kingamuzi, lakini kingamuzi maarufu kabisa kinaonyesha ligi ya Afrika Kusini.
Na unaiona kabisa.
Kaka mimi nakwambia kila siku naangalia, mimi kwa siangalii ligi ya Afrika Kusini hapa, wewe si unaona ukumbi wao.
Mbukuzi, mimi nataka tuweke receipt na tuitunze. Keletso ni mali, tuitunze hii receipt na ninaikata.
Ni mali.
Twende.
Keletso ni mali, ni mali.
Mahali.
Itunze ili city. Keletso Makgalwa ni mali.
Mali.
Labda aje akutane na watoto wa kidimbwi, kitambaa cheupe hapo sawa, na yeye akiwa mtu wa huko, shughuli imeisha. Au pia labda aje akutane na mazingira magumu au ushindani wa namba, kwa sababu nimekwambia kabisa kwenye eneo la ushambuliaji la Simba hivi sasa ni Israeli mtoa roho. Yaani ukicheza, yani ukiwa wa kawaida kawaida, kupenya kwenye kikosi cha kwanza ujue ni ngumu. Sio vizuri eh? Ni ngumu. Ila kama ukionyesha uwezo na kwa uwezo aliokuwa nao yule, ujue ndio nakwambia sasa kuna vitu viwili. Utofauti tutakuja kuonyesha na Keletso Makgalwa na labda na Anicet Oura akiendelea kuwepo. Anicet Oura ana uzoefu, kaishacheza hii ligi. Kwa kama akiendelea kuwepo ina maana lazima fight. Sio vizuri? Lakini ni mali. Lakini kama ataondoka Anicet Oura ina maana Keletso Makgalwa ana nafasi ya kuchukua namba, yeye pamoja na Bakari Msimu wapambane. Sio vizuri? Kwa siwezi mimi moja kwa moja kugaranti kwamba anaweza kupata nafasi kwa sababu mimi sio mwalimu wa Simba. Mwalimu wa Simba ni Steve Barker. Mimi sio Mungu, siwezi kujua nini ambacho kinaweza kutokea huko mbeleni. Lakini kwa jinsi ambavyo nilivyomtazama kwenye ligi ya Afrika Kusini PSL ni mali.
Ni mali.
Yes.
Peter Shalulile update yote mpaka sasa?
Kaka, Peter Shalulile ni ngumu tena kuja Tanzania.
Ngumu.
Yes, fedha alizowekewa na Pyramids.
Licha
Walikuwa wanamtaka Al Ahli Tripoli. Na alikuwa anatakiwa na nakumbuka niliona taarifa alikuwa anatakiwa na Al Ettifaq kichwa namna hiyo Saudi Arabia. Fedha ni nyingi mno. Simba alipofika milioni 65 waliona baba, tukitaka sifa sana mwisho wa siku tunaweza tukaadhirika. Kabidi wakimbie kidogo.
Kwa hiyo wana Simba waachane naye kabisa kwa sasa.
Yeah, true that. Huo ndio uhalisia.
Sawa. Bwana, nataka tuhamie kwa upande wametambulisha makocha. Assistant coach, goalkeeper coach, wametambulisha pia makocha. Umeona pia bila shaka.
Yes. Kwenye eneo la goalkeeping sijui assistants, hayo ni maeneo ya kawaida. Kitu pekee na surprise ambayo nimeiona kwa Yanga, nafikiri ni kitu cha kipekee sana, ni kocha wa set pieces. Mipira iliyokufa. Nafikiri ndio mara ya kwanza, for the first time kwenye ligi yetu. Sijui watatukumbusha kama kuna watu wanajua, lakini mimi ndio kwa mara ya kwanza naona. Nishazoea Ulaya, hususan England kwa msimu uliopita Arsenal walikuwa wanamtumia sana mtu fulani anaitwa Nicolas Jover. Nico Jover. Na eneo ambalo lililosababisha Arsenal pia kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya England ilikuwa ni eneo la set pieces. Hata kwenye mashindano ya UEFA Champions League ulikuwa ukutana na Arsenal, unajua Mungu wangu akipata kona tu, aya tumeisha.
Wakipata kona
Meisha. Kwa kama kuna eneo ambalo Young Africans wametusurprise watu wengi na wametupa kitu cha tofauti, pengine wanaweza wakaiga wengine, ni kitu kizuri, ni eneo la mwalimu wa set pieces. Kwanza Young Africans msimu uliopita walikuwa na matatizo ya kuokoa set pieces, mipira mingi ya vichwa. Tatu, kwenye ligi yetu kuna tatizo la kutumia mipira ya set pieces, corner, fouls, kuna hayo matatizo. Kwa hiyo Yanga wameona hili ni eneo ambalo tunaweza tukazalisha magoli, kwa sababu kwenye mchezo wa mpira wa miguu 30% ya magoli yanatokana na mipira iliyokufa. Alafu 70% ndo maeneo mengine ya mpira. Lakini 30% ya mchezo wa mpira wa miguu ni mipira iliyokufa. Kwa hiyo Yanga wameona hii asilimia 30 ya mipira iliyokufa hatuwezi kuiacha hii. Hii tunakufa nayo hii. Kwa kwenye eneo hilo la benchi la ufundi, kama kuna kitu ambacho Young Africans wamekifanya kwa usahihi zaidi ni eneo la kocha wa magolikipa.
Kocha magolikipa na
Ni eneo la kocha wa nani wa set pieces. Achana kocha wa magolikipa, hilo ni eneo la kawaida.
Yeah. Set pieces nimeona baadhi ya watu wanahoji inakuwaje, kitu kipya sana kwa Tanzania.
Very nice. Sasa watu hawapaswi kuhoji, watu wanapaswa kupongeza. Kwa sababu kuhoji kilishaonekana, yani kilikuwa kitu hakijaonekana hapo sawa. Kishaonekana, labda mtu ni awe mgeni kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Yes, ila kilishaonekana na kilishaonesha matunda. Kwa mimi niwapongeze tu Yanga hapo. Hamna kuhoji, hamna kufanya niwapongeze kwa kuliona hilo. Hiyo ni fursa.
Kwenye